Mkurugenzi wa Maendeleo ya Makazi na Matengenezo Jeshini. Nipo hapa kwa ajili ya kukupa taarifa fupi ya mradi wa ujenzi wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi Tanzania. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Daktari Stergomena Tax Mbunge, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Chen Mingjian, Balozi wa China hapa nchini, waheshimiwa mawaziri mliopo, Mheshimiwa Balozi Hussein Othman Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Daktari Faraji Hafidhi Mnyepe, Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, waheshimiwa makatibu wakuu mliopo, Mheshimiwa Amos Makalla, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Jenerali Venance Salvatory Mabeyo, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Luteni Jenerali Matthew Edward Mkingule, Mnadhimu Mkuu, Mtaalamu Mkuu wa Jeshi la Ukombozi la Watu wa China hapa nchini, wakuu wa kamandi, wakuu wa matawi makao makuu ya jeshi, makamishna kutoka Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, mabibi na mabwana, itifaki inazingatiwa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, ifuatayo ni taarifa fupi ya mradi wa ujenzi wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi Tanzania awamu ya pili. Mradi wa ujenzi wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi Tanzania awamu ya pili, utekelezaji wake ulianza tarehe 1 Aprili 2019 na utarajia kuchukua muda wa miezi 15 na wiki 2 hadi tarehe 30 Juni 2020. Lakini kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo Uviko 19, mradi huu ulikamilika tarehe 30 Agosti 2020 na makabidhiano ya kiufundi technical handover yalifanyika tarehe 24 Novemba 2020. Mradi huu umetekelezwa na mkandarasi China Construction State Building Group Corporation Limited chini ya usimamizi wa management team kutoka Jeshi la Ukombozi la Watu wa China na kamati ya usimamizi ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania ikiongozwa na mkuu wa Chuo cha Ulinzi Meja Jenerali Ibrahim Mhona. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mradi wa ujenzi wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi awamu ya pili umetekelezwa kwa gharama ya shilingi bilioni 65 milioni 165 247,496.94. Kati ya fedha hizo Jeshi la Ukombozi la Watu wa China limetoa RMB milioni 170 sawa na bilioni 57. Tanzania imetoa shilingi bilioni 8 165,247,494 na senti 94.
Kati ya fedha ambazo zimetolewa na serikali ya Tanzania, bilioni 7,517,100,754,345 ni misamaha ya kodi kutokana na vifaa ambavyo vimeingiwa kutoka China, na shilingi milioni 647,493,151 na 94 zikiwa zimetolewa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa ajili ya tozo mbalimbali wakati wa kuondosha mizigo bandarini. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mradi huu umehusisha yafuatayo. Kwanza ni jengo lenyewe ambalo leo tunaweza kulizindua likiwa na miundombinu yake kama miundombinu ya umeme, mfumo wa maji safi na maji taka, mfumo wa kisasa wa kudhibiti na kuzima moto, mifumo ya tehama, kamera za ulinzi na usalama, mfumo wa vipoza hewa na barabara ya mzunguko nje ya jengo. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mradi huu ni miongoni mwa miradi mikubwa ambayo Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limetekeleza kwa ufadhili wa majeshi rafiki, na mradi huu ukawa umefadhiliwa na Jeshi la Ukombozi la Watu wa China, Chinese People's Liberation Army. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kukamilika kwa mradi huu kwa wakati, kuna baadhi ya watu ambao wamehusika. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linapenda kuwashukuru wadau wote walioshiriki kwa njia moja ama nyingine katika kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati na kwa ubora ifuatavyo. Kwanza, mkandarasi China Construction Express Building Group Corporation Limited, management team kutoka Jeshi la Ukombozi la Watu wa China ikiongozwa na Senior Colonel Dumei, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Mamlaka ya Bandari Tanzania, Shirika la Ugavi wa Umeme Tanzania.
Kusini, magharibi, mashariki na katika kaskazini ya kweli, Mheshimiwa Rais, niliposimama ni uelekeo huu hapa. Mheshimiwa Rais, mashariki mwa eneo kuna barabara kuu inayotoka Mbuyuni kwenda Ununio. Katikati kuna mchepuo wa barabara unaokuja moja kwa moja kwenye jengo kuu la utawala na mafunzo lililokamilika leo, ambalo ndio hili hapa, ambapo chini kumepandwa garden nzuri. Mheshimiwa Rais, magharibi mwa jengo kuu la utawala na mafunzo kuna eneo lililotengwa kwa ajili ya makazi ya washiriki yanayotarajiwa kujengwa katika awamu ya tatu ya ujenzi wa chuo. Majengo haya yanatarajiwa kuwa manne: la kwanza, la pili, la tatu na la nne. Kimsingi, Mheshimiwa Rais, washiriki wa kozi ndefu ndio watumizi wakuu wa jengo kuu la utawala na mafunzo lililokamilika. Majengo haya yanatarajiwa kuwa katika mchanganuo ufuatao. Jengo moja litakuwa na floor tatu, floor ya chini, floor ya kwanza na ya pili ni floor zinazofanana. Floor moja itakuwa ina uwezo wa kuchukua washiriki idadi 8. Kwa jengo moja lenye floor tatu litakuwa lina uwezo wa kuchukua washiriki idadi 24. Na kwa majengo yote manne kama nilivyoeleza awali, ambayo ni haya hapa, yatakuwa na uwezo wa kuchukua washiriki idadi 96. Uniti moja ya mkazi ya mshiriki, Mheshimiwa Rais, itakuwa kama ifuatavyo. Itakuwa na sehemu ya sebule, itakuwa na vyumba viwili vya kulala, kimoja chenye choo, kingine cha kawaida. Kutakuwa na choo cha jumuiya, jiko pamoja na varanda. Jengo moja, Mheshimiwa Rais, litagharimu bilioni 1,956,225,709 litakavyoisha, lenye floor tatu kama nilivyoeleza awali, floor ya chini, ya kwanza na ya pili, yenye uwezo wa kuchukua washiriki idadi 24 pamoja na sehemu zao za parking pamoja na bustani. Mheshimiwa Rais na Mkuu, hapo ndio mwisho.
Jengo. Na ifuatayo sasa ni ziara ya Maliza kusaini na sasa wanabadilishana hati hizo. Asante.
Mgeni rasmi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Daktari Stergomena Tax, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Balozi Daktari Martin Lumbanga, Kansela wa Chuo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla, Mheshimiwa Cheming Jiang, Balozi wa China nchini Tanzania, Mheshimiwa Balozi Hussein Athman Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi na Mwenyekiti wa Bodi ya Usimamizi wa Chuo, Mheshimiwa Daktari Faraji Mnyepe, Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, waheshimiwa makatibu wakuu mliopo, Mheshimiwa Oradha Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Venance Mabeyo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mliopo, Mnadhimu Mkuu wa Jeshi la Ulinzi wa Tanzania Luteni Jenerali Matthew Edward Mkingule, Mtaalamu Mkuu wa Jeshi la Ukombozi la Watu wa China aliyopo nchini, wajumbe wa bodi ya usimamizi ya chuo waliopo, wakuu wa majeshi wastaafu waliopo, wanadhimu wakuu wastaafu waliopo, wanadhimu wakuu kutoka makao makuu ya jeshi, wakuu wa kamandi, majenerali wastaafu na waliopo kazini, mwambatajeshi wote mliopo, wakuu wa vikosi, maafisa wakuu, maafisa wadogo, mtendaji wa serikali ya mtaa Kunduchi, askari wote, mabibi na mabwana, napenda niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, napenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kwa kuibariki hadhara hii. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wanachuo wote na kwa niaba yangu mwenyewe, napenda kukukaribisha sana Chuo cha Taifa cha Ulinzi Tanzania. Aidha, niwakaribishe wageni wetu wote waliokuja kushuhudia ufunguzi wa jengo hili muhimu ambalo limejengwa kwa ufadhili wa Jeshi la Ukombozi la Watu wa China. Karibuni sana. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kabla sijasema neno, nipende kukutambulisha kwako wafuatao. Kwanza kabisa, bodi ya usimamizi wa chuo ikiongozwa na mwenyekiti ambaye ni katibu mkuu kiongozi Mheshimiwa Balozi Hussein Athman Katanga. Ningeomba popote walipo wasimame tafadhali. Asanteni sana. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kuwatambulisha kwako wakufunzi waandamizi, waelekezi wa chuo. Popote mlipo naomba msimame. Asanteni sana. Na mwisho nipende kuwatambulisha kwako wahadhiri na kundi maalum lililoalikwa na chuo. Naomba na nyie msimame popote mlipo. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, Chuo cha Taifa cha Ulinzi Tanzania ni taasisi maalum na ya kipekee inayotoa mafunzo ya usalama na stratejia kwa maafisa wakuu waandamizi kutoka vyombo vya ulinzi na usalama, maafisa wakuu wa kijeshi kutoka nchi rafiki na watumishi waandamizi wa serikali, umma na sekta binafsi. Hujifunza kwa pamoja masuala ya usalama na stratejia katika nyanja za uchumi, diplomasia, kijamii na kijeshi. Kwa ujumla, chuo tunaendelea vizuri sana. Tumejitangaza na sasa tunapata maombi toka nchi nyingi hata kuzidi uwezo. Mheshimiwa Rais, kwa sasa kuna kozi ndefu kundi la 10 la mwaka 2021-22 ambayo inaendelea na mafunzo vizuri, na tunatarajia kuendesha kozi fupi mwezi Februari 2022. Kozi hii ni kundi la 12 ya mwaka 2022 ambayo itachukua siku 5, ambayo imelenga kuwapa mikakati wakuu wa wilaya, makatibu tawala wa wilaya na watendaji wakuu wa wilaya namna ya kupanga, kutekeleza na kusimamia maelekezo na maagizo yanayotoka ngazi za juu ili kuleta mafanikio makubwa na yenye tija kwa taifa pasipo kuathiri usalama wa taifa. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, chuo kinaishukuru sana serikali yetu inayoongozwa na wewe Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mama yetu mpendwa, kwa kutujengea jengo kubwa na zuri linalokidhi mafunzo pamoja na utawala. Aidha, tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya China kupitia ufadhili wa Jeshi la Ukombozi la Watu wa China kwa kutujengea jengo hili ambalo ni zuri sana. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kinachotukwamisha kwa sasa ni majengo ya kukaa washiriki wa kozi ambayo ni manne kama ulivyoelezwa awali. Majengo haya Mheshimiwa, yanagharimu shilingi za Kitanzania bilioni 7 milioni 824 laki tisa 836. Mheshimiwa Rais, nimeona nianze kueleza shida yetu kuu kwako kwa sababu sisi ndio waathirika wakuu. Najua afande CDF atalieleza vizuri sana, lakini kwa vile kidonda hiki ni cha wana NDC, kinapowasha mkunaji wa kwanza anatakiwa awe mkuu wa chuo. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mama yetu mpendwa, tunakuomba useme neno moja tu kuhusu kidonda chetu na mioyo yetu itafarijika. Baada ya utangulizi huu, naomba nimkaribishe Balozi wa China nchini Tanzania atoe neno na baadaye mkuu wa majeshi aweze kuongea machache na itifaki itaendelea. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Balozi wa China nchini Tanzania, karibu sana.
President Samia Suluhu Hassan, respected Dr. Tax, Minister of Defense and National Service, respected Dr. Muyembe, Permanent Secretary of Defense Ministry, respected General Mabeyo, Chief of Defense Forces, respected Lieutenant General Mukingula, Chief of Staff, respected Major General Muhona, Commandant of NDC, dear guests, ladies and gentlemen, good morning. Habari za asubuhi. It is my great honor to attend the official handover of National Defense College Phase 2 project to witness a new highlight in China-Tanzania friendship. First of all, on behalf of Chinese government, I would like to extend a warm congratulations to the accomplishment of the project and a sincere gratitude to all the persons who have contributed efforts to the project, especially the engineering staff in full line. The building of the project began in April 2019 and was completed in August 2020. Last November, the technical handover was done. It is the concrete measure to implement the consensus reached By the defense and the military leadership of the two countries, and also a strong proof to the well-established friendship of our two countries. I believe with the application of the project, the defense and military talent development will surely move to higher level. China-Tanzania friendship was established by Chairman Mao, late President Nyerere, and other older leaders of the two countries, which is time-tested after experiencing the changes of international landscape. For a long time, the two countries are always sincere, friendly, equal to each other, with mutual support, pushing forward China-Tanzania relationship to a higher level together. The leaders of both countries highly value the bilateral relationship development. After President Xi Jinping took office, he chose Tanzania as the first foreign visit destination and put forward the concept here of true affinity and sincerity in cooperation with Africa, and the correct concept of justice and benefit, which has become the guiding principles of China's foreign relationship with developing countries. In June this year, the President Xi and President Hassan had the phone conversation, in which great consensus reached on promoting traditional friendship, extending pragmatic cooperation, and co-building the Belt and Road Initiative, which guides the direction of the future bilateral relations for the two countries. With the two leaders' personal attention and promotion, China-Tanzania friendship shows strong momentum in political dialogue, economic cooperation, military exchange, people-to-people communication, and international coordination. The two countries keep high-level strategic mutual trust and deeply exchange governance experience with increasingly mutual support on the issues with core interests and major concerns of each other. China has been Tanzania's largest trading partner for 5 consecutive years and the largest source country of investment of Tanzania. Last year, with the global economy severely hit by the COVID-19 pandemic, China-Tanzania economic and trade cooperation bucked the trend with an increase of 10% bilateral trade volume year on year and 62% China's non-financial direct investment in Tanzania. In the first 9 months of this year, the trade volume between the two countries reached $4.7 billion US, which is almost 50% increase of last year and more than the total volume of last year as a whole, among which the export from Tanzania to China increased by 62.5%, and the import from China to Tanzania increased by 48%. Tanzania's soybean has been successfully exported to China. The featured agricultural products such as coffee through the platform such as China International Import Export keep gaining popularity in the Chinese market. The Chinese government aided the construction of Dar es Salaam University Library and other model engineering projects. The Chinese corporations Positively participated in building Central Line SGR, Julia Nyerere Hydropower Plant, Magufuli Bridge, Dar es Salaam Ports, upgrading and expansion, and some other key projects, which provide strong support to the improvement of Tanzania's economic and development situation and the industrialization process. Facing the epidemic challenge of once in a century that sweeps the whole world, China and Tanzania help each other and overcome the difficulties together, which once again demonstrates the close brotherhood of the two peoples and two countries. To deal with the increasingly severe challenge of the pandemic under the leadership of President Hassan, Tanzania conducted a series of prevention and control measures and launched vaccination work. China stands firmly with Tanzania in fighting against the pandemic and has donated vaccine through the COVID facility and bilateral channel. As the all-weather good friends, Chinese side is attentive to Tanzania people's need and will continue to provide more support within our capacity so that the Tanzania government is able to build defense line against the pandemic and keep people safe and healthy. Military to military cooperation is important part of state-to-state cooperation. Also, the significant embodiment of China's efforts to support African countries' self-peacekeeping and stability maintenance capacity. The military-to-military cooperation is well established with a large cooperation area and ever-evolving new contents which keep up with the times. It has become the stabilizer and growing pole of China-Tanzania relationship. In recent years, the Chinese military has accomplished a series of key military aid projects, including the upgrading and expansion of Ngara Air Base, Comprehensive Training Center in Mapinga, and the National Defense College Phase 2 project, which is officially handed over today. These military aid projects have played a positive role in accelerating Tanzania's defense and military modernization. The Chinese side will continue to support to TPDF's capacity building and Tanzania's peace and stability. Your Excellency President, ladies and gentlemen, this year marks 100th anniversary of the establishment of the Communist Party of China. Yes. Under the strong leadership of CPC, the Chinese people have made historical achievement of building a moderately prosperous society in all respects and eliminating absolute poverty. China's national rejuvenation has become a historical inevitability. Tanzania has launched the third five-year plan and marching towards the goal of realizing the 2020.
Venance Salvatory Mabeyo ambaye atatoa neno na atamkaribisha Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, na Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Waziri atakukaribisha wewe Mheshimiwa Rais kutoa hotuba yako. Asante.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Katibu Mkuu Kiongozi na Mwenyekiti wa Bodi ya Usimamizi wa Chuo, Balozi Hussein Katanga, Balozi wa China hapa nchini Mheshimiwa Chen, Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Faraji Mnyepe, Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Ndugu Joseph Sokoine, makatibu wakuu waliopo, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla, Mnadhimu Mkuu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania Luteni Jenerali Matthew Mkingule, wakuu wa majeshi wastaafu, natambua uwepo wa Jenerali Davis Mwamunyange, wanadhimu wakuu wastaafu mliopo, tambua uwepo wa Luteni Jenerali Martin Mwakalindile, Luteni Jenerali Gahu, Luteni Jenerali Shimbo na Luteni Jenerali Ndomba, Balozi Dr. Martin Lumbanga, mkuu wa chuo kiutawala, Vice Chancellor, mkuu wa chuo cha ulinzi wa taifa Meja Jenerali Ibrahim Hona, wajumbe wa bodi ya chuo cha ulinzi wa taifa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mliopo, mtaalamu mkuu wa masuala ya kijeshi kutoka China Brigadier Jenerali Tong Weng, natambua uwepo wa timu ya mainjinia wajenzi kutoka China wakiongozwa na Brigadier Jenerali Zhu Ndumei, waheshimiwa viongozi mbalimbali mliopo, majenerali, maafisa na askari, natambua uwepo pia wa wanajeshi wastaafu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, awali ya yote naomba nichukue nafasi hii kukukaribisha mahali hapa na kukushukuru sana kwa kukubali mwaliko wetu wa kuja kutuzindulia rasmi jengo hili linaloashiria kukamilika kwa awamu ya pili ya mradi wa ujenzi wa Chuo cha Ulinzi wa Taifa. Natambua juzi tu umerejea kutoka safari na jana ulikuwa na majukumu mengine, lakini umeweza kutenga muda wako wa kuwa nasi hii leo. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, asante sana na karibu tena. Ninakuomba nitumie nafasi hii niwashukuru kwa dhati wageni waalikwa wote kwa kukubali mwaliko wetu wa kuja kujumuika nasi siku ya leo katika tafrija hii ya makabidhiano au uzinduzi wa mradi wa ujenzi wa Chuo cha Ulinzi wa Taifa awamu hii ya pili. Tunawakaribisha tena Kunduchi na tunawashukuru sana kwa kutujali. Mheshimiwa Rais, niseme kwa nini tunasema ni awamu ya pili. Awali tulikuwa na chuo cha makamanda, kozi yake ilikuwa inaendeshewa Mgulani, lakini wenzetu wa Jamhuri ya Watu wa China wakaona mazingira yale hayakuwa rafiki sana, na wakatushauri kwamba tuwe na chuo kingine kizuri, na wakawa tayari kutusaidia kukijenga.
Sasa chuo hicho hakiko mbali kutoka hapa na ndicho kinachokuwa kinatumika kama chuo cha ulinzi wa taifa. Wakati kinajengwa kilikuwa ni cha makamanda, na sisi tukakifanya ni awamu ya kwanza ya ujenzi wa chuo hiki cha ulinzi wa taifa. Makamanda tukawahamisha eneo lile, tukawapeleka Tanga kwenye chuo cha ulinzi wa anga. Wa ulinzi wa anga wakajibanza banza eneo hilo hilo, hawakuweza kuondoka, lakini wamejibana sana. Kwa hiyo makamanda wanafanya mafunzo yao kule Tanga, lakini chuo chao kiko hapa Kunduchi. Sasa hii tunaita ni awamu ya pili kwa sababu tulianzia eneo lile, na hii awamu ya pili inaonekana kukamilika, lakini kama mkuu wa chuo alivyosema hakijakamilika kwa sababu hakijawa na makazi kwa ajili ya wanafunzi na wakufunzi. Wanaoyatumia sasa ni makazi ya kuazima. Mheshimiwa Rais, naomba nikushukuru sana wewe binafsi na serikali unayoiongoza kwa juhudi za kuliendeleza jeshi letu katika nyanja mbalimbali, ikiwa ni pamoja na zana, silaha na vifaa, na pia mazingira mazuri ya kazi na malazi, vyuo na huduma kwa ujumla. Kwa hakika upendo na uzalendo wako wa dhati kwa jeshi letu unatupa fursa nyingine leo hii kushuhudia tukio hili la kihistoria la makabidhiano ya jengo la Chuo cha Ulinzi wa Taifa hapa Kunduchi. Kama ilivyokwisha elezwa hapo awali, serikali ya China kupitia Jeshi la Ukombozi la Watu wa China limetujengea jengo hili kwa msaada wa RMB milioni 170 ambazo ni sawa na takribani fedha za Kitanzania shilingi bilioni 57. Ujenzi wa jengo hili la kisasa lenye ghorofa 4.5 kama ulivyoelezwa ulianza tarehe 1 Aprili 2019 na kukamilika Agosti 2020. Uwekezaji mkubwa uliofanyika hapa, hususan ujenzi wa miundombinu mbalimbali kama vile madarasa na maeneo ya kufanyia mafunzo ya nje, unakifanya chuo hiki cha Ulinzi wa Taifa kuwa cha kimataifa na ni miongoni mwa vyuo bora vinavyotoa elimu ya ngazi ya stashahada na shahada ya uzamili katika taaluma ya usalama na stratejia katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati. Chuo sasa kwa ukamilifu wake kitaweza kufundisha kutoka vyombo vya ulinzi na usalama, watumishi waandamizi kutoka taasisi na idara za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambayo inatoa fursa kufanya mafunzo hapa nchini ambayo awali yalikuwa yakitolewa nje, na kwa sasa tunaokoa fedha nyingi za serikali ambazo zingetumika kuwapeleka wanafunzi nje ya nchi. Kwa upande mwingine, chuo kitakuwa na uwezo wa kupokea washiriki wengi zaidi kutoka nje ya nchi, na naamini uwepo wao hapa Tanzania wataongeza kipato kwa nchi yetu. Aidha, kukamilika kwake sasa kutaimarisha uwezo wetu wa kufanya maamuzi mbalimbali hasa ya kimkakati kwa maslahi mapana ya taifa letu Kiuchumi, kisiasa, kiulinzi, kiusalama na kijamii. Napenda kuchukua nafasi hii pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa Jamhuri ya Watu wa China ambao kupitia kwako na serikali yetu wamefadhili na kutoa misaada mbalimbali kwa miradi mikubwa hapa nchini kama ambavyo tumemsikia Mheshimiwa Balozi wa China akieleza, na ukiwemo huu wa jengo la Chuo cha Ulinzi wa Taifa hii awamu ya pili. Katika hilo, Mheshimiwa Rais, naomba kutambua mchango mkubwa wa ofisi ya ubalozi nchini, hususan kwa aliyekuwa balozi Mheshimiwa Wanke na aliyekuwa mtaalamu mkuu wa masuala ya kijeshi kutoka China Meja Jenerali He Xinchong, ambao wote wamemaliza muda wao na kurejea China. Nimshukuru pia mtaalamu mkuu wa Kichina wa sasa Brigadier General Tong Weng kwa kuendeleza juhudi za watangulizi wake kwa kuendelea kuimarisha mahusiano ya majeshi yetu katika nyanja mbalimbali za kijeshi. Kwa pekee naomba nitambue mchango mkubwa wa timu ya mainjinia wajenzi kutoka China wakiongozwa na Brigadier Jenerali Zudmei. Utaalamu na juhudi zao za dhati zimedhihirisha kwenye ujenzi huu kiasi kikubwa cha upendo walio nao kwa Tanzania na kwa jeshi letu. Upendo wao ni wa kihistoria kwetu, hatujaanza karibuni. Kama ambavyo Mheshimiwa Balozi kaeleza, ni wa miaka mingi, ni zaidi ya urafiki, sasa ni ndugu. Wameweza kukabiliana na changamoto mbalimbali zilizokuwa zinajitokeza, hawakujali wala hawakujilinganisha na kwao, lakini walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha wanakamilisha ujenzi huu ndani ya kipindi kifupi cha takriban mwaka mmoja. Naomba niwapongeze sana. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kufuatia ujenzi wa jengo hili kukamilika, chuo chetu kinatarajia sasa kuongeza nafasi za washiriki kutoka 40 wa sasa hadi kufikia 100. Aidha, idadi ya nafasi za makazi zilizopo kwa sasa ni 40 ambazo kama tulivyoeleza mwanzoni kwamba ni za kuazima katika makazi ya zamani. Hatujaruhusu mafunzo ya makamanda kurudi Dar es Salaam kutokana na eneo la makazi tunalolitumia sasa kwa kozi hii. Kwa muktadha huo, chuo kinaendelea kuwa na jengo la utawala na mafunzo pasipo kuwa na makazi ya washiriki. Gharama za kujenga majengo ya makazi kama ulivyoelezwa Mheshimiwa Rais tayari zimeshawasilishwa kwa bodi ya usimamizi wa chuo ambazo ni bilioni 7.8 fedha za Tanzania. Kama mkuu wa chuo alivyoeleza na alivyoomba, na mimi ninaomba niongezee tu kidogo kwamba tunaiomba serikali yako tukufu Mheshimiwa Rais ituwezeshe kidogo kidogo ili tujenge wenyewe majengo hayo ya malazi kwa awamu moja au mbili au tatu kadri itakavyokupendeza Mheshimiwa Rais. Na mkuu wa chuo ametumia neno moja kwamba sema neno moja tu, sisi Wakristo tunasema na roho yetu itapona. Dhamira yetu ni kuona chuo hiki cha mafunzo kinatunzwa vizuri na kuleta tija kwa jeshi letu na taifa letu kwa ujumla.
Baada ya kusema haya machache, Mheshimiwa Rais, naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa azungumze machache na baadaye akukaribishe wewe Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, karibu sana.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu na mgeni wetu rasmi, Mheshimiwa Amos Makalla, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Balozi Dr. Martin Lumbanga, Kansela wa chuo hiki tulichopo leo, Mheshimiwa Cheming Jia, Balozi wa China nchini Tanzania, Mheshimiwa Balozi Hussein Athman Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, lakini pia mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa chuo hiki, Mheshimiwa Dr. Faraji Mnyepe, Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, makatibu wakuu wote mliopo, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Venance Mabeyo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wote mliopo hapa, mnadhimu mkuu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania Lieutenant General Matthew Edward Mkingule, mtaalamu mkuu wa Jeshi la Ukombozi wa Watu wa China Tanzania, wajumbe wa bodi ya usimamizi wa chuo, wakuu wa majeshi wastaafu kama mlivyo. Awali ya yote, naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hai tukiwa salama na wenye afya njema ya kutuwezesha kujumuika asubuhi hii ya leo. Hii ni shughuli yangu ya kwanza inayomjumuisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu katika sekta ya ulinzi tangu aniteue kuwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Hivyo naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa imani hiyo kubwa kwangu. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuyatekeleza majukumu ambayo umenipangia. Naomba pia nitoe shukrani zetu kwako Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa kukubali kuja kutuzindulia mradi huu wa jengo la Chuo cha Ulinzi wa Taifa licha ya majukumu mengi mazito ulionayo kitaifa. Kama alivyosema mkuu wa majeshi, tunakuona, tunashuhudia ukiwa katika shughuli mbalimbali, lakini pia umekubali kutenga muda na kuja kuwa na sisi leo. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa niaba ya maafisa, askari na watumishi wote wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, makao makuu ya jeshi, naomba niseme asante sana. Mheshimiwa Rais, naomba pia kwa namna ya kipekee nishukuru serikali ya China kupitia Wizara ya Ulinzi ya nchi hiyo na Jeshi la Ukombozi la Watu wa China kwa msaada huu mkubwa wa kimkakati. Mengi yameshasemwa na shukrani zimetolewa, lakini pia nami naomba niongeze shukrani zangu kwa niaba ya serikali yetu, serikali unayoiongoza Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Ninasema ni msaada mkubwa na wa kimkakati kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni kiasi kikubwa cha fedha kilichotolewa na kutumika kukamilisha ujenzi huu. Kiasi kimekwisha tajwa ambacho ni karibu kwa pesa ya Kitanzania ni bilioni 57. Hizi si pesa ndogo, tunashukuru sana. Sababu ya pili ni kwamba katika nchi yoyote duniani, Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, vyuo vya ulinzi wa taifa ni taasisi na ni vitovu vikuu katika utoaji na uendeshaji mafunzo na utafiti katika masuala ya usalama wa nchi, lakini pia na maendeleo. Jukumu la msingi la Chuo cha Ulinzi wa Taifa ni kuzalisha watoa maamuzi Wa siku zijazo, yana future decision makers, wakiwa wamepatiwa ujuzi na msingi muhimu kuwezesha kushika nafasi na nyadhifa mbalimbali zinazohusu ulinzi na usalama. Na ndio maana kama ulivyosikia Mheshimiwa Rais katika maelezo ya mkuu wa chuo ameeleza kwamba kozi itakayofanyika karibuni ni ya wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa kwa kutambua mchango wao katika hili. Upo usemi wa Kiswahili usemao kuwa njia bora ya kumsaidia rafiki au mtu mwenye mahitaji ni kumpa ndoano na kumfundisha namna ya kuvua samaki badala ya kumpatia samaki pale anapokuwa anahitaji samaki. Katika muktadha huu wa nukuu hii, ndugu zetu wa China kupitia Jeshi la Ukombozi wa Watu wa China kwa kutupatia msaada wa jengo hili ili litumike kuwafundisha watu wetu kutambua matishio ya kiulinzi na kiusalama yaliyopita bado yana athari, ya sasa na yale yanaweza kujitokeza hapo baadaye. Wametupatia ndoano na wametufundisha namna ya kuvua samaki badala ya kutupatia samaki. Kwa niaba ya wizara nasema asanteni sana serikali ya China kwa kutupatia ndoano. Kama ulivyoelezwa wakati ukitembelea jengo hili na ilivyoelezwa sasa hivi, kilichokamilika ni jengo la utawala na kazi itakayoendelea sasa ni kuendelea na ujenzi wa makazi, kazi inayohitaji takribani pesa zimekwishatajwa bilioni 7.8. Tunayo mahitaji mengi Mheshimiwa Rais ambayo tumekwisha yawasilisha katika ngazi mbalimbali, lakini tu nipende kusema kwamba na hili ni moja ya vipaumbele vya jeshi. Mengi yamekwisha sema Mheshimiwa Rais, na sipendi kurudia kwa sababu nikiongea zaidi nitakuwa tunarudia yaliyokwisha semwa. Nimesimama tu hapa kwa unyenyekevu mkubwa kwa jukumu moja tu la kukaribisha wewe, lakini niliona niseme hayo machache kama ishara ya kutambua ukubwa na umuhimu wa msaada tuliopata kwa rafiki zetu, lakini pia umuhimu wa chuo hiki. Na naomba nishukuru serikali unayoiongoza Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi wetu mkuu kwa kuwezesha kukamilisha ujenzi huu wa taasisi hii ya kimkakati ambayo ni muhimu sana katika mustakabali wa taifa letu kiuchumi, lakini pia kiusalama. Nawashukuru wote waliochangia kwa njia moja au nyingine katika ujenzi huu wakiongozwa na mkuu wa majeshi. Naomba sasa kwa heshima na taadhima na unyenyekevu mkubwa, Mheshimiwa Rais, nikukaribishe uongee na hadhara hii na hatimaye uweze kulizindua jengo hili ambalo nafikiri hili limekwisha fanyika, ambalo limejengwa kwa jitihada za serikali yetu, serikali unayoiongoza, lakini pia kwa msaada wa marafiki zetu kutoka China. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, karibu sana.
Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi na Mwenyekiti wa Bodi ya Chuo, Mheshimiwa Balozi Katanga, Balozi Lumbanga, Kansela wa Chuo, Mheshimiwa Chen Mingjian, Balozi wa China nchini Tanzania, Mheshimiwa Amos Makalla, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Dr. Faraji Mnyepe, Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, makatibu wakuu mliopo kutoka Wizara Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki na Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, Jenerali Venance Salvatory Mabeyo, Mkuu wa Jeshi, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakuu wa majeshi wastaafu, mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi Tanzania ndugu yetu Mkingule, pamoja na wanadhimu wastaafu mliopo, Meja Jenerali Ibrahim Mhona, mkuu wa Chuo cha Ulinzi wa Taifa, majenerali mliopo, Senior Colonel Tang Tongwe Mki, mtaalamu wa Jeshi la Ukombozi kutoka China, maafisa majenerali mliopo, maafisa na askari, wanahabari, mtendaji wa serikali ya mtaa wa Kunduchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, nami niungane na wengine walionitangulia kuzungumza kumshukuru Mungu kwa kutujalia afya na uzima kuweko hapa leo kufanya kazi ya kukabidhiana na kuzindua jengo hili. Ninashukuru Waziri wa Ulinzi na Mkuu wa Majeshi kwa mwaliko na fursa hii adhimu ya kujumuika nanyi tena. Kama alivyosema Mkuu wa Majeshi kwamba nilikuwa nanyi tarehe 28 Julai mwaka huu nilipokuja kuzindua miradi, na leo nimefurahi kukutana nanyi tena, kupata nafasi nyingine ya kukutana hapa chuoni kushuhudia alama nyingine muhimu na ya kihistoria katika safari yetu ndefu ya urafiki baina ya Tanzania na watu wa China. Watu wa China wamekuwa ni marafiki, wadau na washirika wetu muhimu sana katika nyanja mbalimbali za maendeleo. Wamekuwa nasi bega kwa bega kwenye shughuli za kiuchumi, kisiasa, kijamii na hata kijeshi, kama ilivyotanguliwa kusemwa hapa. Makabidhiano haya tunayoshuhudia yanaakisi nia yao njema ya kushirikiana nasi, na maelezo ya mkuu wa majeshi yamethibitisha hayo. Mheshimiwa Waziri na wageni waalikwa, kwa wanaoifahamu vizuri historia ya nchi yetu hawatapata tabu kukumbuka kwamba matunda tunayoshuhudia leo ni mbegu ya matumaini iliyopandwa kwa miaka zaidi ya 50 na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Mwenyekiti Mao Zedong, ambaye ndio waasisi wa mahusiano yetu haya tunayoyafanya leo na siku zote. Tumesimama juu ya jukwaa walilolijenga, jukwaa madhubuti ambalo halijaonesha kutetereka. Tumesimama na kukamilisha kazi zetu za maendeleo, za uhusiano na urafiki. Serikali ya watu wa China imekuwa si tu rafiki bali pia ni mshirika wa kimkakati na wa kuaminika kwa misimu yote, yani strategic and reliable partner. Kwa mfano, mradi wa kwanza wa reli ya Tazara ndio mradi mkubwa kutekelezwa na wafadhili hapa nchini mara tu baada ya uhuru, na ufadhili huo ulifanywa na ndugu zetu wa China. Reli hii iliyodumu mpaka sasa ilijengwa na ndugu zetu hawa na imeendelea kuwa chachu ya biashara na maendeleo kwa nchi yetu na nchi tulizopakana nazo. Aidha, tukiacha ushirikiano katika nyanja za kiuchumi na maendeleo, serikali ya watu wa China imeendelea kuwa mstari wa mbele katika kutupatia misaada ya kulijengea jeshi letu uwezo wa mafunzo kwa vitendo katika nyanja za kimedani, kutupatia vifaa, fedha taslimu, na leo tunashuhudia kujengwa kwa uwezo na mazingira, kujengewa uwezo na mazingira au mazingira mazuri ya kujifunzia chuo hiki na miradi mingi mengine ndani ya nchi kama balozi alivyoizungumza. Ujenzi wa chuo hiki umelisaidia jeshi na taifa au taifa letu kwa ujumla kuokoa fedha nyingi zilizokuwa zinatumika kusomesha wanafunzi nje ya nchi. Badala yake sasa mafunzo yale yatafanyika hapa na fedha itakuwa imehifadhiwa vyema, badala ya kutumika kwenda nje itatumika kwa maendeleo ya ndani. Waheshimiwa, kwa niaba ya Watanzania wote niunge mkono kuishukuru sana na kwa dhati serikali ya watu wa China kwa msaada huu mkubwa, adhimu na wenye kuacha alama kwa nchi yetu.
Kama alivyosema Waziri wa Ulinzi kwamba ndugu zetu hawa wametupa ndoano na mshipi. Kwa hiyo kilichobaki huko mbele kazi ni kwetu kuhakikisha kwamba, nina maana kwamba chuo hiki ni msaada wa maisha yetu. Kwa hiyo kilichobaki kazi ni kwetu kuhakikisha kwamba chuo hiki kinatimiza yale malengo kilichojengewa. Lakini ili kutimiza malengo, zimesemwa hapa changamoto ambazo bado chuo kinakabiliana nazo. Na moja ya changamoto hizo nimetakiwa niseme neno moja tu. Niseme nisiseme? Hakuna lisilowezekana. Hivyo basi sina budi kusema asanteni sana ndugu zetu wa China kwa kuendelea kuwa nasi bega kwa bega katika awamu zote za uongozi na katika hatua mbalimbali za maendeleo ya nchi yetu. Kipekee kabisa nitumie fursa hii kama walivyotangulia kumshukuru wengine walionitangulia, aliyekuwa balozi wa China hapa nchini Mheshimiwa Wang Ke pamoja na wataalamu wake na balozi aliyepo sasa kwa juhudi zao binafsi kama mabalozi na maafisa wanaowasaidia pale ubalozini kuhakikisha kuwa ujenzi huu unatekelezwa na serikali yao. Excellency Ambassador, kindly convey our sincere gratitude to the government and the people of the Republic of China for this invaluable support. We value this great support that goes a long way in catalyzing our development efforts and agenda. Asante sana. Waheshimiwa mawaziri, wageni waalikwa, nazishukuru na kuzipongeza wizara zetu mbili, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, lakini na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa kushirikiana vyema na kukamilisha hili la leo. Na niendelee kutoa wito kwenu kuendelea kuimarisha urafiki na uhusiano wetu na serikali ya watu wa China kwa manufaa ya kizazi kilichopo na vizazi vijavyo, kama sisi tulivyopokea kutoka kwa waanzilishi wetu kama tulivyowataja hapa, marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mwenyekiti Mao Zedong. Kauli mbiu ya serikali ya awamu ya sita ni kwamba tutaendeleza mema yote ya awamu zilizopita, tutaboresha pale inapobidi na kuleta mema mapya. Naomba tushirikiane kwenye kauli mbiu hiyo. Majukumu tuliyoyapokea ni mazito na ni dhima kwetu. Hivyo basi tufanye kazi zetu tukijua kwamba tumebeba dhima ya ustawi wa taifa letu. Kupata majengo ni hatua moja kwenye kuboresha elimu katika sekta hii ya ulinzi na usalama wa nchi. Ila mitaala itakayofundishwa na mbinu za utoaji wa mafunzo ni lazima yaendane na wakati pamoja na kukidhi mahitaji ya fani husika. Kwa upande wa jengo sina wasiwasi. Nimetembezwa, nimeona jengo, nimeona vyumba vya mkakati vya kufundishia, lecture theaters na vyumba vya majadiliano. Nimeona mambo mazuri sana huko ndani. Na shukrani kwa mkuu wa chuo ameweka mpaka ofisa ya amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo ameniambia ukitingwa huko Ikulu wewe njoo zako tu hapa. Kaa hapa uchape kazi zako, na mimi nashukuru sana. Tafanya hivyo. Lakini niseme kwamba majengo ni jambo moja, mazingira mazuri yamewekwa, lakini kujituma, wale walimu instructors kujituma, mitaala na mbinu za kufundishia ni jambo jingine. Na hizo ndizo sifa za vyuo vingi mashuhuri, na NDC ni chuo kimoja mashuhuri katika ukanda wetu huu Afrika Mashariki, lakini pia kusini mwa Afrika. Hivyo ni imani yangu kwamba mtatumia majengo haya kujiimarisha na hata ikiwezekana kutanua wigo wa mafunzo mnayoyatoa.
Mmefanya vizuri sana kwenye mafunzo ya ngazi za master's degree na kozi nyingine. Muda umefika sasa kutanua wigo, na nitafurahi siku moja mkinialika kuja kushuhudia mahafali ya wanaohitimu katika ngazi ya PhD. Lakini lazima niseme kwamba nimefurahishwa na ule mpango wa mafunzo mafupi hasa kwa watendaji wa serikali za mitaa, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Hii programu imenifurahisha sana. Na programu hii sasa ndiyo iliyonipa hamasa nichemshe bongo bilioni 8 za majengo ya washiriki na kwenda kuzitoa wapi. Lakini ahadi yangu kwenu kwamba nitazitafuta. Waheshimiwa, sote tunafahamu muhimu na unyetu wa chuo hiki katika kuandaa na kuwanoa maafisa na watendaji wetu wa serikali zetu pamoja na nchi jirani katika nafasi mbalimbali za uongozi. Kupitia chuo hiki, serikali imeweza kupata watendaji wazuri wenye weledi na uthubutu wa kufanya maamuzi yenye kuzingatia maslahi mapana ya taifa kiuchumi, kisiasa, kijamii na kiusalama, na hatimaye kupiga hatua kubwa katika kujiletea maendeleo. Wito wangu kwa chuo kuangalia uwezekano wa kuchukua wanafunzi wenye umri mdogo zaidi, kwa sababu watakapohitimu hapa wawe na muda mrefu wa kufanya kazi. Tumeshuhudia wahitimu ambao baada ya mwaka, miaka miwili anakwenda kustaafu, na kwamba shahada aliyoipata haitumii katika sehemu za kazi kwa muda mrefu. Lakini pia ni wasihi kuyatunza vyema majengo haya ili yaweze kutumika kwa kazi iliyokusudiwa ya kunoa watendaji wetu wengi zaidi. Lakini pia kuenzi uhusiano na ushirikiano wetu na watu wa China. Watafurahi sana wakiweko hapa na wenyewe wanafundisha pita kule na kule, lakini kila wakiamka wanaona majengo bado yako kwenye hali nzuri. Majengo yanawekwa usafi, majengo yanatunzwa, vinavyoharibika vinarekebishwa haraka. Watafurahi sana kuona hivyo. Waheshimiwa wageni waalikwa, mawaziri na makamanda mliopo, kwa mara nyingine tena niwashukuru wale wote waliofanikisha katika ujenzi wa chuo hiki, lakini pia waliofanikisha shughuli ya leo kuwepo hapa na kufanyika. Our utmost appreciation to our dear friends from China. We say thank you so much. We can't thank you enough for what you are doing in Tanzania. Baada ya kusema hayo, sasa natamka rasmi kwamba jengo hili lililojengwa katika awamu ya pili ya ujenzi wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi Tanzania kwa msaada wa serikali ya watu wa China kupitia Jeshi la Ukombozi la Watu wa China sasa limezinduliwa rasmi. Tanzania, Mungu abariki Jamhuri ya Watu wa China na kazi iendelee. Asanteni sana.
Itakuwa inakukumbusha.
Na mtazamaji wa Ulinzi Channel, shughuli ndio imekamilika hivyo. Naamini tulikuwa bega kwa bega mwanzo mpaka sasa tunapotamatisha shughuli hii. Uzinduzi wa jengo hili, mgeni rasmi wa shughuli hii alikuwa ni Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Umejionea kila kitu kilivyoendelea. Kikubwa naamini umehabarika na umeelewa namna gani nchi yetu ya Tanzania inavyopiga hatua mbele katika mambo mengine pia ya ulinzi. Naamini umehabarika. Tufuatilie upande wa Instagram, Facebook na Twitter.
Kwa jina moja tu la Wizara ya Ulinzi na JKT. Utapata taarifa zetu pia kupitia website yetu ambayo ni www.modans.go.tz. Mimi ninaitwa Peter Luse kutoka hapa Kunduchi. Tuonane wakati mwingine.